Zote.
Mheshimiwa Spika,
Ako na haki ya kuuliza.
Mheshimiwa Spika na wabunge, bunge tukufu, nashukuru sana kwa nafasi hii pia angalau niseme kitu. Mimi naongelea kitu cha kuhusu diaspora, watu ambao tunakaa nje ya nchi na wanaokaa ndani ya Kenya hapa. Ndio kitu cha msingi na cha sekondari nimeona kwamba nigusie. Mimi nimekaa nje ya Kenya kwa miaka kama 15. Rafiki yangu hapa ananijua Mose na NRM ananifahamu. Nimekaa Tanzania, nimekaa Zambia, nimekaa South Africa na Mozambique, I think. Sasa basi nataka niseme kitu kimoja kwamba nataka niseme kitu fulani hivi kwamba jamani,
Order, order, order.
hatuwezi kusema kwamba jambo la riziki lipelekee kwamba tufukuze wageni.
Oda, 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 oda.
Kwa sababu gani? Kwamba watafanya kazi ambazo tunafanya pale. Nataka tu niwaambie kitu kimoja kwamba kitu ambacho natakiwa kiwe kifahamike katika Kenya yetu hii kwamba Wakenya tunapokuwa tupo nje ya taifa la Kenya, misimamo ya mataifa mengine ni migumu ukilinganisha na misimamo ambayo Kenya inaachilia wageni kukaa hapa kwetu. Ukikanyaga nje ya Tanzania kama huna passport, endapo ukikamata na jeshi la uhamiaji wanakufunga miaka 3 na faini ya milioni 1 Tanzania, shilingi 50,000. Lakini sasa mipaka yetu sisi iko wazi, na sio kwamba iko wazi kwa sababu geti hazifungwi, iko wazi kwa sababu rushwa inatembea sana katika mipaka yetu jamani.
Jambo vipi?
Rushwa inatembea katika mipaka yetu. Sasa hawa watu wamejaa hapa kweli, wanafanya shughuli zao.
Unaelewa rushwa kweli? Hongo, naona wanaangalia angaliana.
Yaani umeona? Mheshimiwa Spika, kinachoendelea katika mipaka ya Kenya ni rushwa. Umeona bwana? Hawa wageni wamejaa hapa Kenya wanauza kahawa, ni shughuli ambayo Wakenya wengi kweli hata kama tukiwajua tufanye hatuwezi kufanya. Uongo kweli?
Waambie ndio manake mwanangu.
Kenya is a learned nation. It's a place where people have gone to school, so we normally also try to pick out what we do. Umeona bwana?
Waambie Kizungu.
Ndio maana mimi nikiwa South Africa, kazi ambazo hawafanyi Afrika Kusini ndio mimi nafanyaga. Ni elimu yangu ya form 4 ya Kenya failure. Unajua bwana ile? Sasa hata wale wengine
Ele? Le ni nini le?
sasa hawa pia Wakongo hawa na Waburundi wanafanya kazi ambayo tukikuachia ufanye huwezi kufanya.
Le to ang'o?
Wewe umesoma Mkenya. Umeona bwana? The best thing with Kenya is kwamba everybody, almost everybody here, we are trying to caution you guys.
Lo.
Everybody has got a form 4.
Onge mambanya.
Umeona? Lakini sasa ukitembea taifa kama Tanzania, watu hawakusoma jamani, wa Burundi hawakusoma. Shughuli za kahawa wachieni wa Burundi wafanye. Kwa sababu gani watu hawa hawakusoma shule?
Waambie.
Nyinyi mnafanya kazi ambazo zinaendana na elimu zenu, taaluma, ustawi na ufanisi katika weledi wa kielimu. Umeona bwana?
Hawa.
Sema tu kitu kimoja. Umeona?
Waambie Kiswahili.
Mimi kitu ambacho mimi natoa tu wito kwa serikali ya Kenya, hasa idara ya uhamiaji, kwamba pia iwe na misimamo tu katika kuangalia utaratibu wa watu wao kuingia nchi yetu.
Kete kilipu.
Kwa sababu wengine wataingia na vitu vibaya, wengine wataingia kama mamluki, wengine wataingia na bomu. Ndio maana tunapigwa pigwa na shababu. Kwa sababu gani? Mipaka sio kwamba iko wazi, rushwa. Askari polisi ndio wameachiwa kazi ya idara ya uhamiaji, lakini Tanzania kuna jeshi kama jeshi la uhamiaji. Umeona? Kuanzia askari wa kawaida, regular police kabisa, constable, mpaka manyota, kuna jeshi la nini? La uhamiaji. Lakini sasa Kenya, kazi yote serikali imeachia polisi. Polisi wafanyeje? Wanakula rushwa kwa sababu hawajasomea masuala ya uhamiaji. Eh? Polisi yeye hajui kwamba sekta ya uhamiaji ina maana gani. Umeona bwana? Hajui hitilafu ambayo inaweza ikapatikana endapo wahamiaji wameingia na vitu haramu.
Order, order.
Eh?
Order.
Sisi kama mnanielewa bunge wenzangu. Umeona? Nikimalizia nasema kitu kimoja kwamba jamani, hii natoa wito, natoa wito kwa Rais Ruto,
Order, order, order.
Mwizi.
huyo rais huyo Ruto huyo, kwamba kuna Wakenya ambao wapo katika jela ya Tanzania wametumikia makosa hayo ya uhamiaji, hawana jinsi ya kurudi Kenya.
Mwizi huyo.
Maanake serikali ya Tanzania inasemaje? Haina fedha kamili kuleta Wakenya ambao wamekamatwa. Na pia ambie rais wa hapo Ethiopia, sijui ndo makamu wa rais, sijui ndo waziri mkuu, kuna wa Ethiopia 50,000 wapo katika jela ya Tanzania kosa hilo la uhamiaji, ila sisi hapa wanatembea tu. Kwa hivyo jamani, jeshi la uhamiaji nikimalizia, angalieni hawa wageni, isipokuwa kazi tulifanya msiwazuie. Mimi nimemaliza Mheshimiwa Spika na wabunge watukufu, nashukuru sana jamani.